Na uombe kabisa, kwa maana maadui ni wengi sana.
Hmm?
Sasa huyo mmoja wa Afande Dennis huyo ni mmoja wa adui wako, na anapanga vile atakuangusha.
Hmm?
Afande, huyu mtu anakudanganya. Sasa Afande Dennis atakuangusha aje?
Mbona unakataa? Kwani wewe ni mmoja wake?
Aya, hapana, angalia juu sasa, angalia Afande. Afande Dennis ataweza kuangusha aje shule?
Mimi ndio nashinda. Ndio nashinda.
Na vile
Kuna kitu unajua ambacho mwenza. Niko na ufunuo mwingine mpya.
Uko na nini?
Ufunuo ndio hiyo.
Ufunuo mwingine mpya. Na hiyo ufunuo yako ni ufunuo gani? Ni Aha.
Niko na ujumbe
Ujumbe gani round?
nimetumwa nikuja nikufikishie, kwa maana uko na maadui wengi sana wanaokuandama.
Aha. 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 Kuna maadui tena.
Maadui wa gani hao?
Maadui gani?
Maadui ni wengi.
Aha. Maadui wa gani kuanzia?
Pa, nilikwambia nini kuhusu huyo Mother Queen?
Uniambia hajakufa.
Ndio, ulifind out ni kweli?
Nipata ni ukweli.
Ndio, nilijuaje?
Sijui. Sijui.
Nilikwambia niko na ufunuo juu yako, na hata wa leo hii message yangu nimefikisha. Naomba kuondoka.
Na si uniachie namba ya simu basi at least hata kuna mtu anataka labda anataka kuombewa ama labda anataka. Niachie namba ya simu basi.
Sina simu.
Hauna simu. Unajua sasa Regan,
Yes.
Sijui. Unajua huyu jamaa anakujanga hapa, kuna mahali anakuja kuokota za bangi hapa.
Anakujanga hapa hivi.
Eh, mahali anakuja kuokota za bangi hapa. Alafu hii truck yake alikuwa tunaifuata. Unaona imepoteza mwenzangu, unaona Afande Paul ameenda pande ile nyingine.
Na Afande Paul alikuwa ready kweli.
Anakuanga amejipanga huyu jamaa.
Alikuwa amejipanga.
Eh, sasa huyu Dennis hata tukalia.
Mm. Hata tukalia. Tunaangalia sasa huyu kwani shida nini, amepigwa ama nini?
Huyu anaweza kuwa amepigwa.
Wacha tuachane hapo tuone.
Sasa
Mm.
anakwambia bana, huyu jamaa amekuwa kizungumkuti bana. Deno, Afande Deno amekuwa kizungumkuti.
Ai, huyo amesumbua sana. Hii mambo na huyu Montana wake huyu mwenye ameboa sana.
Wewe unajua uzuri Montana is no more.
Mm. Ah, it's no more now.
Sijui kama una understand.
Ni hapa hivi mali yako vile juu.
Unaona sasa?
Cause mi map yangu unaona vile inanionyesha. Map yangu si unaona inanionyesha ni hapa tu yako hapa. Mm.
Alafu Regan, whatever you're doing here ni ya kazi, sawa?
Mm. Yeah.
Usiende ku expose vitu.
Yeah.
Whatever we are doing here, hii mambo tunakuonyesha vile jinsi ya kutrack.
Mm.
Tafadhali usiende kuonyesha mtu kutrack.
Yeah.
Unaona hii hapa nimekuwekea hapa.
Mm.
Hii hapa ni ya kutrack peke yake.
Yeah.
Na hii simu sio simu yako, ni simu yangu.
Mm.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Hivyo hiyo app nimeweka hapo, usitumie hiyo app kufanya kitu kingine nayo.
Yeah.
Sio kama unanielewa?
Ni hapa tu. Location is here. So tutampata tu. Tutampata, ako tu hapa.
Sasa
Mm.
nipigie Paul, nipigie Paul kwanza.
Muinform, mpatie more information. Muinform kabisa.
Yes sir. Officer Paul. Officer Paul. Unajua tunafuata nikiwa na hii kijana yetu ya director yetu hapa. Tunafuata hiyo jamaa na signal yake ina pick ikiachilia. Ina pick ikiachilia. Ile area yake anakuja kuokota okota ya bangi. Eh. Eh. Ndio tulikuwa tunaangalia angalia. Hebu kiasi.
Afande, hebu kati hiyo simu. Ndio.
Poa sana.
Unikumbuka?
Kumbuki? Who are you? Eh?
Prophetess Sarah.
Prophetess Sarah. Unaweza kuongea sana?
Prophetess Sarah.
Prophetess Sarah.
Hapana, na mbona anaongea polepole? Naweza mwekea microphone?
Si unaweza mwekea ama?
Hiyo ndio nini?
Naweza kuwekea. Hii ni microphone. Usiniguze.
So you have said you are Sarah. I remember you, Sarah. Nikusaidia aje, Sarah?
Nimekuja hapa tena niko na ujumbe mwingine.
Umekuja tena kunisaidia?
Ndio. Niko na ufunuo mwingine mpya.
Uko na nini?
Ufunuo ndio hiyo.
Ufunuo mwingine mpya. Na hiyo ufunuo yako ni ufunuo gani?
Niko na ujumbe.
Ujumbe gani round?
Nimetumwa nikuja nikufikishie. Kwa maana uko na maadui wengi sana wanaokuandama.
Kuna maadui tena?
Maadui wa gani hao?
Maadui gani?
Maadui ni wengi.
Aha. Maadui wa gani? Kuanzia nani? Ama labda hii ufunuo yako umekuja kuniambia niko kwanza, kitu cha kwanza nauliza, you have said wewe ni Prophet Sarah.
Ndio.
Regan, eh?
Yes.
Wakati hatuko tumeanza kufanya kazi na wewe, iko mwanamke alitoka kwa msitu. Wakati tulikuwa tunatafuta ile msichana alikuwa anaitwa, msichana fulani alikuwa anaitwa Queen Martha. Ile Linda, alikuwa anaitwa the Queen. Ile msichana ile alikuwa msichana brown hivi. Ndiye alikuja akatuambia huyo msichana hajakufa.
Is the one.
She is the one. Aha.
Najua unashangaa kwa vile nimekuja nilikuwa nimevalia leo.
Ndio, kwanza hiyo nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali.
Lakini hayo yasikushangaze.
Aha.
Sisi kama prophetess hakuna ile mavazi yenye unaweza valia kwa kila wakati. Kama ujumbe inahitajika kutoa hiyo wakati, vile tu ndivyo nitafikisha ujumbe wangu. Na ndio niko hapa. Hapa naelewa kuna kitu mlikuwa mnatafuta.
Yes, in fact we are tracking one of our colleagues. We are tracking. Yes, the tracker, hii tracker ndio hii.
Ndio. Naelewa, ndio niko hapa. Kwa maana
Maana gani?
Maana gani? Kwa maana? Kwa maana gani?
Kwa maana huyu Afande Dennis unamjua?
Yes, in fact we are tracking Afande Dennis.
Huyo anajulikana huyo.
Tunafanya kazi na yeye, amekuwa akikiuka sheria. Umesema kwa maana? Kwa maana ako na nini?
Nakuuliza kwanza, unamtambua Afande Dennis?
Namtambua Afande Dennis. In fact is one of our colleagues. Tunafanya naye na ana break rules.
Ana break rules.
Ndio. Umekuwa ukikamata wahalifu unawapeleka gerezani tena, anachukua hongo na kuwaachilia. Ukiwapeleka mabinti huko, anawachukua na kwenda kujifurahisha nao.
Unajua ni ukweli hiyo maneno tunaambiwa hapa.
Nalijua. Kweli mimi.
Najua mnashangaa vile nilijua haya mambo yote.
Ulijua aje? Ulijua aje?
Usijali vile nilijua.
Nataka utueleze umejua aje, ama labda pia ni Mungu amekuongelesha pia.
Ndio.
Na umejua aje tuko hapa?
Nimekuwa nikikutafuta. Hapa ndipo nimeona mahali pema naweza kuongelesha na nikueleze mambo yenye yanakuandama. Umekuwa ukisumbuliwa na mwili. Ndio.
Moja tena. Ndio, mimi ni mgonjwa sikatai. Mimi ni mgonjwa sikatai.
Ndio. Na umeenda ukatijaribu kutibiwa bado ugonjwa haishi.
Sasa wewe umekuja kunisaidia aje? Niambie.
Mimi naweza kitu nimekuja kukuambia. Be strong in faith na uombe sana. Wakati huo mwingine nilipokuja nilikwambia aje, nenda kanisani, tubu dhambi zako na uombe kabisa.
Maana maadui ni wengi sana. Sasa huyo mmoja wa Afande Dennis huyo ni mmoja wa adui wako, na anapanga vile atakuangusha.
Afande, huyu mtu anakudanganya. Sasa Afande Dennis atakuangusha aje?
Mbona unakataa? Kwani wewe ni mmoja wake?
Aya, hapana, angalia juu sasa, angalia Afande. Afande Dennis ataweza kuangusha aje shule?
Mimi ndio nashinda. Ndio nashinda.
Na vile umeweka magaidi wengi hapa chini, sasa itakuwaje Deno aanze kutoka chini?
Kuna kitu unajua ambacho mwenzako ajui.
Najua mbona sikuelewi madam. Jana amepanga kuniangusha.
Ndio. Kwa maana mbona umekuwa na kesi zenye unaendeleza, lakini hiyo kesi inahitaji maybe kuchukua like one week, lakini inazidisha inaenda miezi kadhaa. Yaani hiyo kesi yako inakuwa ngumu na ni kesi rahisi. Na haya mambo yote yanatokana kutoka kwake, ni yeye anakuletea hizi taabu zote.
Yaani kwa hivyo Deno amepanga kunimaliza mimi. Deno amepanga kuniua mimi.
Huyo mtu tu angalia tu find
Kwa hivyo what do I do? Umeniambia nikue niende kwa kanisa.
Ndio.
I be strong in faith. Then what next?
Ndio. Na huyo si rafiki yako tena. Jaribu kuwa mbali na yeye, mpe jicho. Kwa maana usipokuwa makini na yeye atakuangusha. Lakini tena I know you are strong. Usiogope, sijakuja hapa kukuogopesha. Najua utaweza.
Hadi mimi nimeogopa sana.
Na huu ugonjwa wako utapona. Only that, be strong in faith. Nenda hospitalini, utatibiwa na utapona.
Hii maneno ni ngumu. Unajua hadi mimi nilishangaa na Afande Deno. Alikuwa tu na deal yenye alikuwa anataka kumbe anakuplania vitu zingine zenye hazifai.
Yaani mimi Afande Deno amenipangia Afande Deno. Kwa hivyo okay. Iko kitu sielewi. Kwa hivyo hiyo ugonjwa yangu inahusiana aje na hii kesi? Swali iko hapo. Ama labda ama Deno kuna mahali anajua, ama Deno kuna mahali anaenda to make me weak. Ama what is happening? I don't understand.
Sitaki maswali mengi tafadhali. Ujumbe wangu nimefikisha.
We,
Na naomba kuondoka.
Sikuwahi jua Afande Deno atakuwa hivi.
naomba kuondoka. Tafanya hivi. Atoaje microphone anasema anaondoka. Sasa Afande Deno, what do I do? Nieleze.
Mtumainie Mungu.
Mtumainie Mungu.
Hili tu ni wimbi linapita.
Asante prophetess.
Ndio. Nashukuru. Jambo lingine kabla niondoke. Huo mwingine nilipokuwa hapa, nilikwambia nini kuhusu huyo Mother Queen?
Uniambia hajakufa.
Ndio, ulifind out ni kweli?
Nilipata ni ukweli.
Ndio, nilijuaje?
Sijui. Sijui.
Nilikwambia niko na ufunuo juu yako. Na hata wa leo hii message yangu nimefikisha. Naomba kuondoka.
Na si uniachie namba ya simu basi at least hata kuna mtu anataka labda anataka kuombewa ama labda anataka. Niachie namba ya simu basi.
Sina simu.
Hauna simu?
Kama wanihitaji ni mimi nitakuja mwenyewe.
Kama atakuwa anamhitaji itabidi.
Prophetess.
Ndio.
Kuna hii microphone. Chukua microphone. Sawa, asante basi.
Asante.
We.
Unajua mimi najua nimeshangaa sana. Kumbe Afande Deno huyo.
Officer Paul. Iko mambo ingine natokea hapa. Hebu kuja. Iko mambo ingine natokea hapa, hebu kuja. Hebu Regan, hebu kuja.
Iko mambo ingine imetokea hapa. Hebu kuja. Hebu kuja, hebu kuja tafadhali. Hata Paul ndiye yule. Ngoja tuone Paul.